Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2015. Naitwa Mary Kilobi. Rais Uhuru Kenyatta amemtaka Waziri wa Usalama wa Taifa Joseph Nkaissery kuangazia upya marufuku ya kutotoka nje katika kaunti za Mandera, Wajir, Garissa, Lamu na Tana River, wakati huu ambapo jamii ya Waislamu wameanza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rais pia aliamuru kurejeshwa kwa leseni kwa kampuni za mahawala 13 zilizosajiliwa. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wakiwa wameanza maombi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Rais Uhuru Kenyatta ameamuru waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kuangalia upya amri ya kutotoka nje katika kaunti za Wajir, Mandera, Garissa, Lamu na Tana River.
Fellow Kenyans, last night I extended warm greetings and my best wishes.
Hii ni kutoa nafasi kwa swala ya tarawih ambazo hutekelezwa nyakati za usiku wa Ramadhan.
As a religious nation, faith remains a central pillar in the life of our nation.
Rais aliongeza kuwa japo mwezi mtukufu wa Ramadhan umewadia wakati ambapo taifa hili linakumbwa na tishio la usalama kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab, ni wajibu wa kila Mkenya kusherehekea uhuru wa kuabudu.
Religious institutions play an indispensable role in fostering the essential values of tolerance, love, unity, compassion, charity, integrity, and service.
Aliwataka Waislamu wote kote nchini, sio tu katika kaunti hizo tano, kudumisha amani na kushirikiana na maafisa wa polisi na viongozi wa kidini katika kukabili tishio lolote la usalama.
I call upon the entire Muslim fraternity and its leadership to remain vigilant and do everything in their power to cooperate with the security agencies in order to safeguard this holy month.
Wakazi wa kaunti za kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakilalamikia marufuku ya kutotoka nje na kutaka suluhu ya haraka kupatikana. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale alikuwa amehakikishia kuwa serikali itaondoa marufuku hiyo.
Mambo ya curfew itatolewa Jumatatu, Jumanne, sababu serikali hii ya Jubilee inatambua umuhimu ya dini ya Kiislamu.
Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Afisa mmoja wa polisi ambaye pia ni mlinzi wa gavana wa Mombasa amejipata taabani kufuatia madai kwamba alimkabili visivyo mwanakandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo inaendelea mjini Mombasa. Afisa huyo tayari ameshahojiwa katika kituo kimoja cha polisi, huku kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa akiamuru akamatwe na achukuliwe hatua mwafaka. Marwa ameonya maafisa wote ambao ni walinzi wa waheshimiwa au viongozi wakuu serikalini dhidi ya kuwahangaisha wananchi kwa kisingizio cha kuwalinda viongozi wao.
With the beginning of the Islamic
Mtazamaji, utatuia radhi kwa matatizo hayo ya kimitambo, tutakuletea taarifa hiyo muda usiokuwa mrefu. Afisa mmoja wa polisi ambaye pia ni mlinzi wa gavana amejipata pabaya. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo nimekusomea na ambayo wanaiandaa muda usiokuwa mrefu nitakuwa na kuandalia. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo i tayari na basi nitaisoma tena. Afisa mmoja wa polisi ambaye pia ni mlinzi wa gavana wa Mombasa amejipata taabani kufuatia madai kwamba alimkabili visivyo mwanakandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR inaendelea mjini Mombasa. Afisa huyo tayari ameshahojiwa katika kituo kimoja cha polisi, huku kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa akiamuru akamatwe na achukuliwe hatua mwafaka. Marwa ameonya maafisa wote ambao ni walinzi wa waheshimiwa au viongozi wakuu serikalini dhidi ya kuwahangaisha wananchi kwa kisingizio cha kuwalinda viongozi hao.
Went there and in the company of some VIP and rafter contractor, that askari is already, as I speak to you, he is going to be arrested regardless of who he is and is going to face the law. We have seen some funny trends here. They are shuffling wananchi very far, hata kina mama wanasukumwa tu, eh? Na this is your mother. Wengine ni wagonjwa. Huyu ni mtoto wako anakusukuma.
Hii sheria ilitoka wapi? Nani alitunga hii sheria? To me and to the government and to His Excellency and Deputy and national government, respect to the people is key. And we can never negotiate on that. And any officer attached to VIP and harass wananchi must be withdrawn with immediate effect. I don't care who the hell it is.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan umeanza rasmi hii leo. Waumini wa dini ya Kiislamu wanajipinda katika kula na hata kunywa pamoja na kujizuia dhidi ya matamanio ya kilimwengu. Ahmed Darwesh anaangazia umuhimu wa kufunga kama inavyonakiliwa kwenye kitabu cha Quran na mambo ambayo yanapendeza zaidi kutekelezwa na muumini wakati huu wa Ramadhan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على
Ni hapo jana tu baada ya kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Ahmad Mudhar kutangaza kuonekana kwa mwezi, na hii ikawa ni thibitisho la kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhana. Na hii leo waumini wa dini ya Kiislamu kutoka kote ulimwenguni wameanza kutekeleza ibada hii ambayo ni mojawapo ya ibada zilizopo katika nguzo za Uislamu.
أيام
Na kuthibitisha haya ni kutokana na mafunzo ya kitabu kitakatifu cha Qur'an, ambapo amesema Allah aliyetukuka.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين
Ramadhan inaendelea kutajwa katika Qur'an kwenye sura ya pili inayosema,
أياما معدودات.
mwezi wa Ramadhan ambao imeteremshwa Qur'an kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Na kwa kuwa katika mwezi huu ndio Qur'an ilipoteremshwa, kila muumini wa dini ya Kiislamu anakokotezwa kufanya bidii katika kusoma angalau juzuu moja kila siku ili aweze kumaliza msahafu ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo yanayotiliwa mkazo zaidi ndani ya mwezi huu ni pamoja na kusoma Qur'an, kuharakisha kufungua, kuswali usiku, kula daku, kukaa itikafu, kutoa sadaka na kukithirisha utaji wa Mwenyezi Mungu.
دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
Haya ni baadhi tu ya mambo yanayotakiwa kufanywa na Muislamu hasa awapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wametoa kauli zao kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huku rais akiongoza katika kutoa salamu za kheri njema.
I have instructed the Cabinet Secretary and his team to enhance security throughout the country during this holy month. I have asked him to make all necessary arrangements to ensure that our Muslim brothers and sisters fulfill their religious obligations without any impediment. In this context, the security agencies will review all measures, including the current curfew in the counties of Mandera, Wajir, Garissa, Lamu, and Tana River.
Kwa kila aliyefunga, tumwombe Mwenyezi Mungu atutakabalie matendo yetu yaliyo mema na tuwe ni wenye kufaulu duniani na kesho akhera.
أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Na moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kericho ambapo familia ya Bernard Cheruiyot ambaye ni mwanajeshi wa KDF aliyeuawa wakati wa makabiliano na wanamgambo wa Al-Shabaab mjini Lamu siku ya Jumapili ingali imeshtuka kufuatia habari za kifo chake. Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Chepkoinik katika kaunti hiyo ya Kericho, nyumbani kwa Cheruiyot. Mamake aliye na umri wa miaka 72 amehuzunika zaidi kufuatia habari za kifo cha mwanawe. Kulingana na jamaa zake, mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa siku ya Jumamosi alipoeleza kuwa Alikuwa amefika mjini Lamu kwa matibabu baada ya kupata malaria kabla ya kurudi Kiunga. Cheruiyot ambaye alikuwa na umri wa miaka 31 amemwacha mjane Rhoda Cheruiyot. Familia hiyo sasa imeiomba serikali kuisaidia kifedha kwani wamempoteza aliyekuwa tegemeo lao.
Alafu hata kama malaria anashika yeye, alafu nakuja kuona yeye, nasema leo ni sasa nalia, serikali asaidia sisi kabisa.
Yetu yote iko kiti ya bunge kuona mimi kusaidia. Naomba sana.
Tuesday watu wakakuja nyumbani, kaona watu wakakuja. Sasa hiyo asubuhi ndio nilikuwa nakaa kushtuka, ni kama ninaona watu wanakuja kwa mlango. But kuona hao watu nilijikaza, nilikataa kabisa, si yeye. Hakuna kitu ningesema.
Dakika ya mwisho tumekuwa naye, alikuwa anapanda majani chai yake na alikuwa na maono nzuri. Ameng'ang'ana kusaidia familia yao. Mama amepoteza watoto kadhaa. Three daughters is the fourth son now, and he has only just what one son now.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 27 amewasihi Wasamaria wema kumsaidia kuwalea wanawe watatu wachanga baada ya yeye kushindwa kuwalea. Mama huyo alijifungua watoto hao wanne kwa pamoja hapo jana na kuongeza idadi ya wanawe kufikia watoto 7.
Mara nyingi huwa ni furaha isiyo na kifani mama anapojifungua na hasa kupata mtoto zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Lakini kwa Rebecca Chemtai mambo ni tofauti. Wasiwasi wa malezi umeipiku furaha ambayo anapaswa kuwa nayo. Rebecca ambaye ni mkazi wa Nyakarkwat katika mpaka wa Kenya na Uganda amejifungua wana watatu, wavulana wawili na msichana mmoja.
We welcome the arrival of the triplets. It's something unusual in this side of the country, but we are very happy about it. But we know the challenges, how to bring them up.
Mama huyo sasa na watoto 7 ambao hakutarajia kuwa wangefika idadi hiyo.
Wawili wako nyumbani. Wa kwanza nilijifungua akafa, nikarudia wa pili akakuwa mmoja, watatu wakakuwa ni mapacha.
Wito wake ni kwa Wasamaria wema na serikali kumsaidia kuwalea, kwani yeye na mumewe wanakabiliwa na changamoto ya kuwalea wana wanne walionao.
Hasa serikali mngeweza kunisaidia chakula, mnisaidia hata penye hata hawa watoto watalala. Nyumba yenye naishi inanyesha, penye nakaa kishida. Nyinyi ndio mtaweza mkanisaidia.
Mama huyo alijifungua bila kufanyiwa upasuaji. Wana hao walikuwa na uzani wa kilo 1.2, 2.1 na 2.5. Agnes Penda, KTN.
Viongozi wa JAP huko Nyeri wamewakashifu wanasiasa kutoka eneo hilo kwa kukiuka uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu uteuzi wa Monica Juma kama katibu wa baraza la mawaziri. Wakiongozwa na mwenyekiti wa JAP Nyeri Wambugu Nyamu, viongozi hao wamemtaka Rais Kenyatta kutolegeza msimamo wake.
Neno watu wanasema na wanawekea president wetu vikwazo, sijui weka huyu usiweke huyu, toa Mrs. Juma, kama humtoi hapa hatutafanya kazi. Usitoe Monica Juma katika kiti ya PS Interior Ministry, usimtoe. In fact vile ungefanya, weka yeye acting secretary to the cabinet, ukingojea miezi 6 urudishe jina yake.
Kesi ya Monica Juma ni prerogative ya president, ya rais mwenyewe kuangalia na kuona mtu yule anafaa kwa kiti fulani. Kwa hivyo tunasikia uchungu tukisikia especially waheshimiwa wabunge wa Nyeri County wanaanza upinzani wakisema sio Monica Juma. Sisi tunaomba Mheshimiwa Uhuru asimame kidete na Monica Juma, anajua sababu ya kumwekelea kwa hiyo kiti.
Juhudi zaidi zafaa kuwekwa ili kukomesha adhabu ya kudunisha mkiwemo viboko. Hii ni kulingana na shirika la utafiti la MenCare Global. Shirika hili lasema kuwa serikali yafaa kubuni sera ambazo zinawahimiza na kuwasaidia baba na wanaotoa huduma kwa watoto wanapowalea watoto hao.
We are very excited about the fact that Kenya has already prohibited corporal punishment. That is a very exciting step forward. Kenya currently only offers family responsibility leave.
So there is a step to be taken for the policy reform to move to parental leave that includes fathers. What we're seeing in terms of the data, in terms of acceptance of violence, is that the acceptance of violence against women and against children is unfortunately still quite high in Kenya. So there's a lot of work to be done to get men to work against violence and to prevent violence.
Gavana nchini wamekanusha madai kuwa hawasikizani na magavana. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa kutangaza viongozi wao wapya, manaibu hao wameapa kuendelea kufanya kazi na serikali ya taifa pamoja na magavana ili kuendeleza ugatuzi. Naibu gavana wa Kisii Joash Magai ndiye mwenyekiti wao mpya atakayeshikilia kiti hicho kwa muda wa mwaka mmoja. Magai anachukua wadhifa huo kutoka kwa naibu gavana wa Narok Evelyn Aruasa.
It's our intention to promote a good working relationship between the governors and their deputies. The governors and deputies are joined at the hip and will work hard to ensure that in those few counties, and they are indeed very few, where there's a strained working relationship, there is harmony. It's our responsibility to make sure that whenever there's a little problem between any governor and any deputy in any of the counties, any of the 47 counties will come together and make sure that this is ironed out.
We sincerely support the national government, especially on health, because we understand that a healthy nation is a working nation. And we will continue supporting the national government in its endeavors on health so that all members of this country are healthy. We as well support His Excellency the President on his fight against corruption. And we as leaders should emulate His Excellency the President and work to be leaders of a corrupt-free country.
Jukumu kuu la viongozi wa vyama vya wafanyikazi huwa ni kuwatetea wafanyikazi husika pindi matatizo mbalimbali yanapowakabili. Lakini huenda wito huo ulisahauliwa na kiongozi wa chama cha madaktari katika kaunti ya Bungoma, George Musindi, wakati wa mgomo wa madaktari katika hospitali ya rufaa ya Bungoma kwa kutoa taarifa zinazokinzana juu ya hali hiyo. Mwandishi wetu wa habari Robert Wanyonyi anarejelea utata huu kama ulivyonaswa na kamera zetu.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma Alhamisi wiki jana. Madaktari wakiandamana na kufika katika afisi za gavana wa Bungoma huku wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao.
The staffs who are working in the hospitals have agreed that until the last person is paid, we are not going to, it's not going to be business as usual. This issue has become chronic since devolution started.
Ni wito ulioungwa mkono na madaktari wengine huku wakichukua fursa hiyo kuelezea matatizo yanayowakabili katika sekta ya afya Bungoma, sawia na hali ilivyo katika maeneo mengi ya nchi.
We don't have things like supplies, we don't have drugs. If they come, they come erratically. Within a short while, we don't have these things in our departments. We don't have gloves, we don't have jig, and all the things that we need to handle our patients. Therefore, it's becoming even risky to the health workers handling patients without gadgets to protect themselves.
Siku ya Jumapili, seneta wa Bungoma Moses Wetang'ula alifika hospitalini humo kwa ghafla baada ya kujionea hali ilivyo kupitia kwa vyombo vya habari. Viongozi wa chama cha madaktari walichukua fursa hiyo kumtembeza Wetang'ula na ujumbe wake ndani ya hospitali hiyo.
This one is already failed. It cannot operate.
It's not working. Yes.
It does not operate on a remote. So now it's just stuck.
Yes. They are also from India.
Cannot. They are also from India. It cannot move up, it cannot move down, it cannot move sideways.
The assembly must investigate this.
Siku moja baadaye, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka, na ambaye alikuwa amewasili kutoka ziara ya Marekani, alifika hospitalini humo na hapo mambo yakaanza kubadilika. Musindi alikuwepo kuwakilisha madaktari. Licha ya azimio hili kutoka kwa Lusaka juu ya sekta ya afya,
Tuko na changamoto katika mahospitali, health sector katika Kenya mzima. We have challenges. Ile ya muhimu ni tuone kama vile tunaweza kumanage these challenges so that we make our services better and we improve the facilities ambazo tuko nazo.
There was only one body which was awaiting the normal 1 hour For certification before being transported to the morgue. The other body was in casualty and also was awaiting transfer to the mortuary.
Kiongozi huyo wa madaktari alizidi kujikanganya hata zaidi, huku semi zake zikiwachanganya waliokuwepo.
We have agreed, or rather the staffs who are working in the hospitals have agreed that until the last person is paid, we are not going to, it's not going to be business as usual. We are saying as a union that we are back on duty. We were not on strike. We were just having a go slow.
Ni msimamo hafifu wa kiongozi huyo ambao umeacha nyufa na mgawanyiko mkali miongoni mwa usimamizi wa chama cha madaktari katika kaunti ya Bungoma, huku kundi pinzani likianza mikakati ya kumuondoa uongozini mwenyekiti huyo. Ni aina ya matamshi ya kukinzana ambayo yamewacha wengi wakiwa na swali kuu. Je, matatizo yanayokumba sekta ya afya yataweza kutatuliwa na washikadau katika sekta hiyo au na Wakenya wa kawaida? Robert Wanyonyi.
Na tukiachana na masuala ya afya, basi tuangazie masuala ya elimu. Walimu wakuu wa shule za upili humu nchini wamekuwa mjini Mombasa kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu. Ili kupata maelezo zaidi, tunakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa ili John Juma atufahamishe zaidi, ikiwemo kauli ya viongozi vya walimu wa KNUT na vilevile KUPPET kuhusu kigezo cha kuongezea walimu mishahara, suala la malipo ya bima ya afya kwa walimu na usalama wa walimu wakati huu ambapo vitisho vya mashambulizi ya kigaidi vinashuhudiwa kila kukicha. John Juma, zamu ni yako.
Asante sana Mary Kilobi, ikiwa nimekupokea kutoka Mombasa. Ukweli ni kwamba kongamano la wakuu wa walimu wa sekondari limekuwa likiendelea mjini Mombasa tangia Jumatatu, kongamano ambalo linatarajiwa kukamilika kesho. Maswala kadha wa kadha yamezungumziwa, huku wageni mbalimbali wakuu serikalini wakihutubia kongamano hili, na leo hii ilikuwa ni zamu ya viongozi wa vyama vya walimu KUPPET na KNUT kuzungumzia maslahi ya walimu, na miongoni mwa mambo ambayo walijadili kwa kina ni pamoja na usalama wa walimu wakati huu ambapo vitisho vya mashambulizi ya kigaidi vinashuhudiwa, wakisisitiza kwamba sharti usalama wa wanafunzi, usalama wa walimu na usalama wa shule utiliwe maanani sana. Kadhalika wanazungumzia kigezo ama mbinu mwafaka kutumika katika kubaini nyongeza ya mishahara ya walimu, wakisema kwamba utathmini wa majukumu na utendakazi wa walimu usitumike pekee, maana wafanyikazi wa serikali katika asasi nyinginezo hawakutumia mfumo huo, na basi mfumo mwingine unapaswa pia kuzingatiwa kando na hilo ambao wanaunga mkono, lakini isiwe sababu pekee kwa sasa. Ninapokuacha kwa sasa hivi, kesho tunatarajia kwamba kongamano litakamilika na mgeni ambaye atahutubia ni Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet, ambapo masuala yanayofungamana na usalama yatajadiliwa kwa kina. Lakini kwa leo, hebu tusikilize viongozi wa vyama vya wafanyikazi, vyama vya walimu KNUT na KUPPET, samahani, walisemea nini miongoni mwa masuala makuu.
Hatutaki job evaluation iletwe kisiasa. Watu walipewa mishahara bila job evaluation. Teachers Service Commission iliongoza mishahara bila job evaluation. Ma MCAs waliongezwa mishahara bila job evaluation, na watu wengi wameongezwa mishahara bila job evaluation. Kwa nini mwalimu peke yake?
The security of teachers in this country, we shall never ever compromise as a union, and nobody should lecture to us how we should stand for our teachers. Any teacher who feels insecure wherever should walk out of insecure areas, because life is precious, it's granted in the Constitution, and we urge government not to hide information, because we are also interested in the security and safety of learners, and education must be protected with continuous rise of radicalization, Rise of insecurity, and if we don't watch out, we will lose out to insecurity very soon.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba muda wetu umetupa kisogo, nami itanilazimu ni tii amri. Naitwa Mary Kilobi, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Kwa heri.